Yeah, habari ndugu watazamaji wa Mulap Farm, karibuni tena katika chaneli yetu. Director Dennis hapa na leo nipo kwenye shamba la mfugaji mwenzetu. Huku tulipo ni Mkuranga. Tupo Mkuranga na hapa nipo kwenye shamba la mmoja wa mfugaji ambaye ametutafuta au mwekezaji mwenzetu ambaye anataka kufanya mradi wake katika ekari yake anaweka 46. Anaweka 46 na anataka kufuga mbuzi. Katutafuta, ametuona taarifa zetu kwenye mtandao wa YouTube, na hili ndio banda ambalo karibuni sasa tuoneshe banda. Hili ndio banda ambalo ameomba tumtengenezee na tumemtengenezea, na hapa tupo katika kukamilisha banda, na ameweza kutufuatilia katika YouTube kwa muda mrefu sasa hivi, akaamua sasa yuko tayari kujenga, akaamua kututafuta, kutupigia simu na tukaja shambani kwake. Kama unaweza kuona, unaweza kuonesha mpiga kamera. Kwa hiyo ndio sehemu ya kukaa, tunaita playground, au ni sehemu ya wao mbuzi kukaa. Mbuzi 300 watakaa hapa. Kwa mteja wangu amesema kwa kuanza anataka banda la mbuzi 300, akiendelea kukua sababu ana ekari 46 atakuwa anaongeza kwa awamu, anaongeza kila anapopata faida na anapata nguvu ya kuongeza. Kama unavyoelewa mabanda yetu yana standard, yana vipimo vyake. Ni banda ambalo yule anakuja kutengeneza, kusafisha, kijana wetu wa kazi anakuwa na uwezo wa kuingia chini na kufanya usafi bila tatizo lolote. Na kama kawaida mbele tunazuiaga kwa nyavu, fence wire, ili wanyama wetu wakikaa sehemu yetu ya kivuli ya kupumzika wasiwe wanaingia huko chini kufuata mavi, kufuata mikojo na uchafu mwingine ambao utakuwa unafika hapo, unadondoka hapo chini. Kwa hili ndio eneo jamani, na hili ni banda jipya kama unavyokuliona, na wengi wanaulizaga kuhusiana na dawa ya mchwa. Hii ni dawa ya mchwa Duduba 450 EC. Hii ndio dawa ya mchwa tunaitumiaga kwenye kuweka katika miti yetu. Kwa kila sehemu tukienda tunanunua dawa mchwa kutokana na mazingira ambayo tunayakuta, na kama unavyoona tunaweka vizuizi ambavyo vitasaidia mchwa wasije kula miti yetu, wasije kuharibu miti yetu. So banda liweze kukaa kwa miaka mingi. Ndani ya miaka 7 banda linakaa, miaka 10 banda linakaa, kutokana na jinsi tutavyokuwa tunalihudumia. Na tumeweka zege pia mchwa asifike na banda liwe imara. Kwa hivyo ndio jinsi tunavyojenga jamani. Kwa kama unahitaji huduma zetu, namba yetu ni 0659 77 08 86. Sisi ofisi zetu zipo Kibaha, ndio shamba letu lilipo, ndio ofisi zetu zilipo Kibaha, mkoa wa Pwani, ndio tulipo sisi Mulap Farm. So naomba niingie ndani tuwaoneshe sasa tulivyotengeneza ndani. Yes. Kwa hiyo tunaingia ndani kuona ukubwa wa banda la mbuzi 300, na hii ndio ngazi yetu ya kupanda kama kawaida, ngazi ya kifalme. Hii ni ngazi ya kifalme, kwa mbuzi wetu wanapanda kuingia ndani. Kwa ukifika hapa, huu ndo mlango. Ndo mlango, hii ndo entrance. Kwa mlango unaona huu hapa. Huu ndo mlango. Kwa karibu mpige picha tuoneshe. Kwa hapo tutapoingia ndani banda letu la mbuzi 300. Kwa hiyo ni walkway au path au njia ya kuingia ndio iko hivi, ni pana kama unavyoona kwa ajili ya uwezo wa kutoka vizuri na kuingia vizuri. Na hapa tumeweka mita 1.5 kwenye corridor. Corridor yetu nzima ni mita 1, mita 1.5. Kwa kama unaweza kuona kulia na kushoto, afu katikati ni corridor. Yes, ndio banda letu. Sasa mpiga picha unaweza kuzungusha taratibu uoneshe jinsi lilivyo ukubwa wake na tuweka vyumba. Ya jamani, hili ndio banda tumelimaliza, na nimekuwa busy sana sababu ninasafiri sehemu nyingi na nafanya kazi nyingine, ndio maana nimekuwa chukua muda mrefu pia kutuma video. So hii ndio itakuwa ni video yetu ya kwanza kwa muda mrefu kuituma. Video nyingine inakuja na mambo mazuri pia tumeandaa. So tumeweka vyumba vitano. Tumeweka vyumba vitano kumsaidia mteja wetu na wanyama ambao anataka kuwafuga aweze kuwatenga kutokana na rika zao na kutokana na mahitaji ya mteja atavyotaka. Ametaka tuweke vyumba ili mbuzi wasikae sehemu moja kutokana na mahitaji, wale majike, madume kwenye mimba, wale ambao ana madume ambayo ametenga kwa ajili ya kuuza sokoni, anakaa sehemu yake. Sawa eh? And then itafika kipindi ambacho Ataanza kuzalisha. Kaanza kuzalisha, nashauri kwamba tutatumia hapa chumba cha kwanza tukianza kuzaa, macha tushaingiza mbuzi wameweza kuzaa, tutatumia hiki chumba na tutarekebisha muda ukifika kwa ajili ya kupokea watoto na mama. Kwa tutaketi hapa, watakaa mama na watoto wao kwa muda, lakini watoto wabidi wakae hapa sana, na tutafanya partition hapa ya bodi, tutengeneza bodi, kufunga tu bodi ili upepo usiingie, upepo wa nje. Kama unaona banda liko juu, alafu tuko pwani, huku ni Mkuranga, ni pwani, tupo karibu na bahari. Kwa hiyo kunakuwa na upepo mkubwa sana na usiku ni baridi. Kwa hiyo itasaidia watoto wasife. Kwa hiyo kwa huduma zetu jamani, naomba mtutafute na pia naweza nikataka nishare kitu ambacho nimepitia katika mabanda tofauti tofauti au katika wateja tofauti tofauti ambao nimefanya nao kazi. So katika biashara au katika hii kazi tunaifanya, cha kwanza ni kuaminiana, cha kwanza ni uaminifu. Na sisi tumeweza kuprove, tumeweza kuthibitisha kwamba tunafanya kazi kwa sababu tunataka pia kutengeneza jina la Mulap Farm au Mulap Investment Company ambayo ni kampuni yetu imesajiliwa kabisa. Kwa ni watu ambao tunafanya kazi kwa uaminifu wa hali ya juu na tunafanya kazi katika standard, katika vipimo ambavyo vinaweza kufanya biashara yetu au ujenzi wetu uwe wa tofauti, sababu kila mjenzi ana tofauti anavyojenga banda lake. Na pia sisi kukumbuka, kama kampuni niko mimi nakuja kuleta taarifa au kuleta ujuzi wangu, sio kujenga banda tu, lakini ukinipa kazi mimi unaleta ujuzi wangu, unaleta vile ambavyo navifahamu na viingiza katika eneo lako au katika shamba lako. Kwa hiyo unakuta unapata humu ndani consultation humo, unapata ushauri, unapata mawazo yangu jinsi gani ya kustructure eneo, eneo gani iliyo sahihi, eneo gani tufanye hivi, hapo usifanye hivi, pale ufanye hivi. Kwa mteja wetu pia ameweza kupata hiyo kitu au huduma kutoka kwetu, na tukaingia naye makubaliano tofauti. Kwa kila mteja naona tunaendana tofauti tofauti kutokana na jinsi tunavyo ongea au tunavyoelewana. So ni shauri kama unataka kujua gharama hili banda, cha kwanza hili banda limegharimu sio chini ya milioni 12 kulimaliza kila kitu mpaka kulimaliza. Ni banda kubwa na material tunavyonunua kidogo ndio yanakuwa yako juu. Kumbuka sisi tuko pwani na tuko Dar es Salaam. Kwa hiyo material yetu au gharama zetu za vitu ambavyo tunavinunua, kama watu ambao Kigamboni wako Mkuranga wako Dar es Salaam, unaona material yetu sisi mengi yanaingia yanatoka mikoani, Njombe, Iringa, kule kwenye miti yanakuja kwetu. Sasa kija huku pia kumbuka bei itapanda. Kwa hiyo tunafikaje kwenye milioni 12? Kwa sababu ya material, mabanzi, hii mambao unayaona haya ya kushika bati, hii mirunda imekubwa minene. Sio ni mirunda minene. Ni mirunda minene. Unaona? Sasa hiyo ipate Dar es Salaam, Dar es Salaam hatulimi miti. Kwa hiyo unaona hii sasa inakuwa ina gharama kubwa sana. Na tupate unaona banzi kama hii. Banzi kama hii mbichi, unaona hii banzi kabisa unaona imetoka Iringa, imetoka Njombe. Safi kabisa, mbichi, safi, ndio kwa ujenzi ni nzuri kabisa. Misumari inaingia vizuri, misumari haipindi. Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunavisema kama sisi Mulap Farm tunashauri. Ukitupa kazi tuamini, ili tukuchagulie material ambayo yapo katika standard au katika viwango. Na tumeweza kufanya vizuri na mteja. Tumechagua material, akachukua material, tukafanya naye kazi. Sawa eh? Kwa hiyo inatusaidia sana sisi katika kuja kutoa kitu bora. Na kumbuka sisi Mulap Farm tuna meet standard. Kuna kiwango chetu ambacho hatutaki kushuka. Kwa hiyo unaona kazi nyingine pia huwa nazikataaga au naziacha kwa sababu ya mteja bila kuelewa kwamba sio ujenzi tu, ila pia mimi na jina langu liko hapo. Mulap Farm inakuwa iko hapo. So sitaweza kufanya kitu ambacho kitakuwa chini ya standard. Tumeelewa vizuri eh? Na Mulap Farm sisi hatudanganyi. Mulap Farm sisi tunaongea kitu ambacho ni sahihi na tunashauriana. Kwa hiyo naomba niwatoe wasiwasi. Najua wengi mmepata shida kwenye mitandao, mmeibiwa hela kwenye mitandao na kazi nyingine hamjaiona. Kuna watu ambao wanaishi nje ya nchi, wametoa tuma hela kufanyiwa kazi, kujengewa nyumba zao, lakini imeshindikana. Kwa hiyo naomba mtuamini sisi Mulap Farm. Tuamini kazi zetu mmeziona mara kwa mara, tunakuwa tunazileta, tunazionesha. Mmeziona kazi zetu na nyinyi ndio mashahidi, nyinyi ndio mnaojua kama kazi ni nzuri au mbaya. Kwa hiyo naombeni mtupe kazi na mtuamini mkitupa kazi, msijali. Kila senti ambayo unayotupa inakuwa accounted for.
Kila senti unayotupa inakuwa accounted for na kazi inafanyika. Kwa hiyo ni muhimu sana tukushauri tuachie, tutafute material. Tunamaanisha kitu kizuri nataka tukiandae kutokana na ujuzi tulioupata. Sababu najua watu wengi wanaogopa bana kumwachia atafute material, inawezekana tupige, ndio maana anaweza akatupiga hela basi asinunue. Kwa hiyo nadhani tuanze kuaminiana. Mpaka sasa hivi nadhani tushafika sehemu ambayo tunaweza tukaaminiana. Kwa wale ambao wako nje ya nchi, tutafute namba yetu ni 0659770886. Banda hili la mbuzi 300 tafutie milioni 12, banda lako tunakukabidhi bila shida yoyote. Hata kama utataka kutulipa ila kazi, lakini banda tunakupa bila shida yoyote, bila zengwe. Kwa tuamini sana, tuamini sana. Tupo katika kutengeneza kazi na kutengeneza jina letu. Kwa tutaruhusu jina letu liaibike au jina letu tuliharibu kwa sababu ya hela ndogo ndogo. Sawa? Kwa nadhani hilo naomba niliseme na watu muweze kumuelewa na muwe comfortable. Ukitaka jenga banda la mbuzi 500, uwe na milioni, sawa, sio chini ya 15 mpaka 18. Kwa sawa, ukitaka mbuzi 500 tafuta milioni 16, 15, 18. Yani usiishie hapo, yani jiandae hivyo. Ukitaka banda la mbuzi 700 tafuta 20 million to 22 million Tanzania shillings. Milioni 22 mpaka milioni 20 tunajenga banda la mbuzi 700. Nataka mbuzi 1000 tafuta milioni 25 mpaka milioni 28 tunajenga banda bila shida yoyote. Na sisi tunakukabidhi bana banda lako hili hapa, kama uko nje ya nchi au na mtu wako ambaye umemweka anakusimamia, kila kitu kinaenda vizuri. Kwa hiyo unafanya kazi sio na mtu mmoja, unafanya kazi na kampuni, unafanya kazi na mtu ambaye amesajiliwa, anajulikana katika serikali. Sawa eh? Na sisi pia tunapatikana Kibaha, ndio ofisi zetu zilipo, mkoa wa Pwani ndipo tulipo. Kwa hiyo ukicheki katika namba hizo utatupata na tutakuelekeza na kila kitu unachokitaka. Ukitaka receipt, ukitaka muhuri, ukitaka contract, tusainiane, kila kitu kinafanyika. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Namna yote ambayo unahisi ni itakuwa ya usahihi ya kuweza kuwa na uaminifu katika kazi, tunafuata. Sawa, tunafuata. Kwa hiyo tunakuta contract, kama uko nje ya nchi tutatengeneza contract. Unakuja na lawyer wako, tunakuta na lawyer wetu anakaa chini, tunaweka contract nzuri, tunasainishana, tunaweka mihuri, agreement, tunafanya kazi. Kwa hiyo tuko proper. Kwa any way unavyotaka wewe, kwa namna yote unavyotaka, sisi tupo tayari kufanya kazi na mtu ambaye anataka kufanya kazi na sisi bila changamoto yoyote, tunakuaminia. Sawa? Tunakuaminisha. Yes. So mpiga picha yangu ndio tushamaliza. Sasa tukaonesha sasa kwa upande wa nje, labda tuoneshe tu hii sehemu ya upande wa nyuma labda na pembeni. Kama hapo unaona unashuka na ngazi yako taratibu. Kwa mbuzi amekuwa ni mfalme sasa. Mbuzi ni hela, mbuzi ni biashara. Kwa lazima tumtengenezee mazingira ambayo ataweza kutuzalishia, ataweza kuongezeka na kutupatia. Kwa ni muhimu sana. Muhimu sana uwe na watu ambao wanafanya hizi kazi na wanajua wanachokifanya. Itasaidia sana katika kuleta tija katika investment ambayo utaifanya. Kwa huku ndio chini kwetu kama unavyoona. Huku ndio chini. Piga kama yetu tukakaa hapo upande kama hapa hivi tuoneshe waone jinsi upande huu ulivyo, labda angalia kwa upande huu tuoneshe upande. Yes, ndugu watazamaji na wafugaji wenzetu, kama mnavyoona huu ndio muonekano. Kwa tunatumia material haya ambayo yapo Tanzania. Kwa hiyo inategemea na wewe ulipo, kama material haya ni yako cheap kwako kuyapata, kama material ni ya bei rahisi kwako kuyapata, inakuwa ni rahisi wewe kujenga jengo hili chini ya milioni 12. Ndio maana yangu. Kwa hiyo kukwambia hiyo hela, kwa hiyo inakusaidia wewe uweze kujua, je, mimi material kwangu naweza nikapata kwa bei ya chini. Kwa hiyo automatically kwako wewe gharama itashuka chini. Huu ni upande wa nyuma na huko ndio upande wa chini kama unavyoweza kuona. Na tupo katika eneo la mteja wetu, ni eneo kubwa sana, ni eka 46, ni eka nyingi sana. Kwa hiyo unaona kama hivi ndio ninavyokuwa muonekano sasa wetu. Huu ndio muonekano wetu. Huu ni upande mwingine. Kwa hiyo hapa ndipo tunaweza kumalizia video yetu. Yes, naweza inaonekana vizuri eh? Yeah. Kwa Asanteni sana jamani, na muwe na wakati mzuri. Beautiful building tumemaliza, shamkabidhi mteja wetu na mfugaji mwenzetu na partner wetu katika biashara ya mbuzi. Asanteni, subscribe, like the video, share the video. Bye bye guys.